Wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, naendelea na kipindi changu cha mtaa kwa mtaa. Leo nipo kwenye matawi. Sasa hivi nimeshafika kwenye tawi la Yanga. Nimetoka kwenye tawi la Simba, sasa niko kwenye tawi la Yanga. Naendelea na kipindi chetu, niko Chamazi Vigoa kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tuendelee na kipindi chetu. Ngoja tupate kujadiliana mawili matatu, kila mtu ana lake la kuongea kwa anapojisikia. Yeye ni Mtanzania, anaongea kitu ambacho yeye mwenyewe anajisikia kuongea. Kwa hiyo tuendelee na kipindi chetu. Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado naendelea, bado nipo kwenye tawi la Yanga. Niko Vigoa Chamazi, naendelea na kipindi chetu cha michezo. Kaka, habari yako?
Kabla ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, nimefika leo salama, niko vizuri.
Kwa majina mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Si kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maulidi Bakari wa Mahege.
Sawa. Maulidi, leo Simba wanacheza leo.
Yes.
Sijui unajua?
Yes, nafahamu.
Najua. Najua ni mtani wako. Leo wanaenda kucheza mpira wao, na unakumbuka hapo nyuma walikuwa wamefungwa magoli mawili. Sasa leo unawaombea wafunge magoli mangapi?
Niwaombee wafunge magoli mangapi? Hakunaga urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Sio? Hakunaga urafiki. Wacha wajitahidi, wakitoka sare, okay, it is fine. Yes.
Kwa hiyo unaombea itapokuwa wewe kwako ni sawa.
Lakini sio hiyo, yani washinde, yani itakavyokuwa kwao inapata maumivu, kwangu mimi ndo sawa, lakini isiwe itakavyokuwa wao wapate matokeo mazuri. Ushanielewa sijui?
Hapo sasa nimeshakuelewa.
Yeah.
Kwa maana unataka wapate matokeo ambayo sio sawa, wewe kwako ndo kidogo itakuwa afadhali.
Yeah, ni hivyo.
Unaenda uwanjani?
Hapana, kiukweli itakuwa tu kwenye TV tutaangalia.
Wanaambiwa kwamba wachezaji wa Simba mara nyingi wanakuwa wanafujo na nini. Hivi issue ni kweli?
Wachezaji wa Simba wanakuwa na fujo, mashabiki.
Mashabiki.
Si tushakuonaga na Waarabu walikuja wakaja wakang'oa viti sana. Ni fujo hizo, baada ya kuona matokeo hayapo kwa upande wao wanafanyaga fujo kama hizo. Lakini sisi wananchi tunakuwaga tuko normal tu, tuko kawaida tu. Sometimes tunaamini mpira ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana. Duniani ni vitu viwili tu ambavyo mimi naviogopa. Kuna mwanamke na mpira. Yeah, mpira usiamini, usiamini sister, hata ikiwa bado dakika 89, lakini huenda matokeo akaja akabadilika baadaye. Yes, iko hivyo.
Kwa hiyo mwanamke na mpira ni vitu ambavyo havitaki kuaminika.
100%.
Kwa sababu zipi?
Sababu kwanza mpira anaweza mtu akaongoza hata dakika, hata mtu anaweza akaongoza hata magoli mawili ndani, kuna imebaki dakika 88, lakini mtu anaweza akachomoa mawili na akashinda. Mwanamke pia hivyo, usimwamini asilimia zote. Unaweza ukampa gari lakini akatoka na mtu ambaye kamkuta njiani kamsaidia hela mafuta 5,000, na akakuacha umnunulia gari ya milioni 25. Yeah.
Akaisamini ile shilingi 5,000.
5,000. Yeah.
Sawa. Sawa. Lakini Simba wakishinda leo inakuwa kama ni taifa, wanakuwa wameokoa taifa au Tanzania kwa ujumla. Sasa kwa nini wewe uiombee Simba?
Yaani Simba waokoe taifa? Vipi baba taifa ni Mwalimu Nyerere? Walipotutoa. Sawa, kwa chochote.
Ile si timu ya nje. Lakini Simba si ni wa Tanzania?
Simba chochote, yani kwangu mimi baya lolote liwakute Simba. Baya lolote liwakute Simba.
Ikiwezekana wafungwe hata magoli 10.
Hata 30.
Upo tayari?
Kabisa kabisa.
Na utakula chakula kitashuka tu.
Oya. Sio kushuka, sio kitafanyaje, yani sijui, yani enjoy tu.
Yaani wewe utakuwa na raha tu.
Yes.
Kwa hapo ulipo unatamani mpira uanze ikiwezekana hata saa 7.
Acha tuanze kwa saa 10. Kwa sababu kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Acha asa timu gani nalika mashehe, mapadri, manini, maana si kushindwa yoyote. Uwanjani kuna chumvi kibao. Hasa naambia akina mama wanaoenda huko kama chumvi chumvi hizo okote warudi nazo za kupikia. Kuna chumvi hivi uwanjani kuna pia.
Chumvi.
Chumvi, kuna maji ya mposa, mbuzi. Sasa imekuwa kama itima tu. Huo mpira itima.
Imekuwa kama
Kama itima tu.
Kwa hiyo chumvi zipo kama zote huko,
Chumvi, kuna mbuzi, kuna maji, pengine hata mchele upo, watu wapike tu wale. Huwezi kwa mpira hiyo.
mbuzi anachinjwa hapo hapo, kuna na chumvi kabisa.
Kuna chumvi hapo, kina mama wanapika, kuna maji ya Mwamposa. Sasa huo mpira, hiyo itima hiyo.
Na alopeleka hivyo kina nani?
Wakina nani sasa? Simba. Simba yes.
Kwa ajili ya dua.
So inawezekana. So unajua Simba hawezi kushinda mpaka mambo fulani hivi, hata tarehe 8 baada ya kuzuiwa wakaanza kuahirisha mechi. Yaani bila vitu fulani Simba hawezi kushinda. Yes.
Wana vitu vingi.
Tu vitu vitu wenyewe wanaita.
Tu vitu tudogo tudogo.
Tu vitu vitu vingi sana.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga? Ehe, leo unawaambiaje na unawapa utulivu gani?
Leo mimi ukiniuliza leo naambiaje mashabiki wa Yanga nitakosa, ila maybe uniulize kesho kuhusiana na kesho Yanga tunacheza. Naweza na kitu naweza nikawaambia, lakini sio kwa leo. Leo atulie tu enjoy hivyo yani, lakini kuniuliza masuala ya kesho sababu si kesho ninacheza, natamani pia uniulize na kuhusiana na game ya kesho.
Sawa. Kwa hiyo game ya kesho wewe una uhakika wa kushinda?
Yeah, na uhakika kushinda kwa sababu the way nikiangalia squad yangu na squad ya opponent wangu ni vitu viwili tofauti. Mimi na squad bora sana. Yeah, japokuwa Khalid Aucho ameumia, lakini haitofanya kwamba kikosi changu mimi kiwe dhaifu mbele ya Azam. Itaendelea kuwa squad bora sana. Yes.
Wachezaji wa Azam wako wachezaji wazuri na wachezaji wa Yanga pia wako wachezaji wazuri. Unawaamini vipi wachezaji wako?
Kwanza nawaamini kwa sababu wanajituma. Ujue quality peke yake haitoshi, sio? Yeah, quality ukiongeza na kujituma ndo kila kitu. Lakini uking'ang'ania ubora tu wa wachezaji pia hautoshi. Inabidi watu wamwage jasho, wasio wana jogging. Maana kuna kujogging, yani unakimbia tu mpira uko hapo unataka ufike miguuni. No, mpira uko hivyo utafungwa hata magoli 100. Inabidi ujitume, sio? Umwage jasho, hata jezi yako hata ukikamua hiyo inatoka maji kweli kweli. Ushaambiwa asilimia 25, asilimia 75, asilimia 100 kwa duniani. Ina maana asilimia 20 ndo kuna bahari, ila asilimia 75 ni viatu vya Max Nzengeli ndani ya uwanja. The way vile anavolan zile mipira up and down, up and down. Kwa hiyo binafsi Yanga tutapata matokeo tu kesho.
Kwa hiyo unawaka Yanga kesho itachukua ushindi.
Tena zaidi ya magoli 3 na kuendelea.
Unawaambiaje wachezaji wa nani? Unawaambiaje mashabiki wa Yanga kwa mchezo wa kesho?
Kwanza tuende uwanjani. Yes, tukate tiketi tuende uwanjani, tujaze, tuwape vibe wachezaji, sio? Yeah, kama mchezaji sometimes wanatamani kusikia kelele kutoka jukwani. Tuna mnyama pale Pacome Zouzoua, mpaka bodi ya ligi huko ishaandika kwamba sasa Pacome atamaliza tuzo zao. Yes, kwa hiyo sometimes naambia washabiki tukate tiketi tukajaze uwanja. Yeah.
Asante sana.
Poa.
Haya. Bado nipo kwenye tawi la Yanga jamani, huyu ni shabiki wa Yanga. Huyo ni shabiki wa Yanga na yeye alikuwa na yake ya kuongea, nadhani mmemsikia. Kwa hiyo tuendelee na kipindi, bado tena na wengine wa kupiga nao story mbili tatu. Kila mmoja anaongea anachojisikia mwenyewe jamani. Kila mtu anaipenda timu yake. Ehe. Haina shida, tuendelee na kipindi.